Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Switch TV? Kama we ni mgeni basi naomba uweze kubonyeza hiyo alama nyekundu ili uweze kusubscribe chaneli yetu ili mambo yote yawe sawa. Sakata linaloendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na video za faragha za mtoto wa Kajala Masanja, anamzungumzia Paula Kajala akiwa na Rayvan, ambapo Kajala ametoa tuhuma zake na kumtuhumu mwanadada Hamisa Mobetto kwa yote kwamba yeye ndo amesababisha na ni chanzo. Lakini Kajala amezungumza kwa uchungu sana kwa sababu ameonyeshwa kusikitishwa sana na kusema yeye amemlea Paula peke yake baada ya yeye kutokuelewana na baba yake Paula. Namzungumzia P-Funk Majani. Amesema mimi nimejitahidi kumpatia kila anachohitaji, lakini ameumizwa na kitendo ambacho Mobetto alimuomba mwanaye watoke lunch. Kumbe yeye alikuwa na nia ya kwenda kumkutanisha na Rayvan kwa maslahi yake. Wamemrubuni kwa kumnywesha pombe na hatimaye kumrekodi video chafu. Lakini pia amesema yeye kama yeye yule ni mwanafunzi na ni mtoto, anahitaji kwenda shule mwezi wa 5, sijui kwenda kuendelea na kidato cha 5. Lakini sasa kumlaumu Hamisa, amesema kama mzazi ambaye ana mtoto wa kike pia, kwa nini anakosa uchungu na Paula? Lakini pia amesema amemharibia profaili yake nzima, na Paula alikuwa mwezi wa 5 anatakiwa aende kidato cha 5. Anatakiwa aanze kidato cha 5. Sasa kwa nini watu wamekuwa wakimlaumu yeye labda kwa mambo ambayo yanamtokea binti yake ambaye ni Paula? Labda kwa sababu gani Paula akifanya tatizo moja kwa moja wanamdirect yeye kumlaumu, wakati yule ni binti na sasa hivi kidogo anajielewa. Na Kajala ameiomba mamlaka husika waweze kuangalia hili swala, yani kama wanaweza kulitatua basi waweze kulitatua. Lakini kwa upande wa Rayvan, yeye amemlaumu Kajala Masanja kwa kusema ameweza kumfukuza mtoto wake Paula kwa sababu mtoto wake bado ni mdogo sana, ameweza kumfukuza nyumbani, lakini yeye atamchukua na atakaa naye kwake mpaka hili jambo litakalopata suluhu. Lakini swali linakuja kwamba Rayvan kama alijua kwamba Paula ni mtoto mdogo, kwa nini sasa ameweza kufanya kitu kama kile? Unajua binadamu sisi bwana, yani kuna muda tunashindwa hata tufanyeje, lakini ndio hivyo. Na ameomba asiweze kufungwa. Sasa sijajua kama huu mtego ataweza kuepuka ama tatizo litakuwaje. Anyway, lakini Hamisa Mobetto hakuweza kukaa kimya. Ameweza kujibu tuhuma zote ambazo ametupiwa yeye. Jamani, ameweza kuandika kwenye comment kwamba jamani, hata kama Hamisa Mobetto ndio jumba bovu lenu la kutupia takataka, ifike mahali basi ifikie ukomo. Siamini baada ya kukaa na kutafakari cha kuexplain kuhusu haya, mmeona mimi ndio ninaweza kuwa damage controller. Kajala, hiyo tarehe 9 mwanao aliniomba nimtoe lunch, nikamwambia inabidi niongee na mama yako na nikakupigia, ukaona ni sawa tu. Nilimtoa lunch na muda wote nilikuwa nikiongea na wewe kwenye simu mpaka nimemrudisha hapo gym kwako mimi mwenyewe soon after lunch. Kama unaongea uongo hadharani bila uoga, siku ninatoka na Paula alikuwa na nywele hizo kwenye videos. Naomba nilaumiwe kwa kukubali ombi la kumpeleka mwanao lunch na si vinginevyo. Mimi ni mama, mfanyabiashara na ni balozi wa makampuni mbalimbali. Brandi yangu nimeijenga kwa muda mrefu, hivyo ningependa isichafuliwe kwa shutuma za uongo kama hizi. Mimi pia ni mzazi na mtoto kwa mama yangu kama ilivyo wewe. Nimeona nisafishe upepo mchafu huu ulioelekeza kwangu siku hii ya wapendanao. Lakini zaidi, you'll hear from my lawyer. Rest assured. Nafikiri itakuwa fundisho kwa wale wote ambao wamekuwa wakichafua jina langu kwa upuuzi wao. Haya ni maneno ya Hamisa Mobetto ameweza kuzungumzia kiukweli. Wewe unahisi hili sakata nani anatakiwa kulaumiwa? Rayvan, Paula Kajala ama Kajala mama yake Paula, ama unahisi ni Hamisa Mobetto ndo anatakiwa kulaumiwa? Pia wanasheria waweze kututumia komenti zao kuona hiki kitu kimekaaje kaaje kisheria, kwa sababu hapa unaweza ukamlaumu mtu mmoja, kumbe tatizo sio la huyo mtu. Kwa hiyo hapa yani bado haieleweki ni nani ambaye anatakiwa kutumiwa kwenye hizi shoot. Kucomment, kulike, kusubscribe chaneli yetu ili tuweze kuendelea mbele zaidi. Lakini pia nitakuwa nakuletea mwendelezo wa hili sakata mpaka pale itakapoisha. Mimi sina la ziada mpaka hapo. Naitwa Patricia Mato, unaweza ukaniita Official Mato, ni follow kwenye Instagram Official Mato, lakini Facebook unapatikana kama Sweet Trisha. Bye bye, see you next.